Katika mchezo huo, mchezaji gani ambaye unamuona kwamba inaweza ikawa turufu yetu, kwa maana turufu yetu ya dhahabu tuseme katika mchezo, tukiamini kwamba inaweza ikachagiza zaidi kupata kile ambacho tunatamani Watanzania wengi kukiona tukiwa tunakipata?
Urejeo wa Simon Msuva unaweza ukawa ni urejeo wa neema kwa upande wa timu yetu ya Tanzania.
Oh.
Kwa sababu amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na mazoea ya kutuokoa katika nyakati ngumu ambazo tunahitaji mtu wa kutuokoa hasa katika eneo la ushambuliaji. Ukitazama michezo mingi ambayo hata tuliofuzu huko nyuma, ile michezo ya mwisho kabisa Simon Msuva amehusika moja kwa moja, aidha kupiga pasi ya goli au kufunga yeye mwenyewe. Kwa hiyo uwepo wake unaweza kwenda kuongeza kitu kingine cha ziada ambacho kilikuwa hakipo katika michezo iliyopita. Tunafahamu ni mchezaji ambaye ana kasi sana uwanjani. Tunafahamu kwamba ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa uwanjani. Tunafahamu pia ni mchezaji ambaye mwenye uwezo wa kufunga magoli sana, kwa sababu ukitaja top 3 wale wafungaji bora watatu wa timu ya taifa ya Tanzania, utamtaja Mrisho Khalfan Ngassa, utamtaja Mbwana Samatta na Simon Msuva, wote wamefika mabao 20. Kwa hiyo ukitazama mazingira tu ya ufungaji wake wa magoli katika timu yetu ya Tanzania inaturidhisha na inaniaminisha mimi kwamba uwepo wake unaweza kwenda kuongeza kitu katika eneo la ushambuliaji. Ukitazama hata ugumu ambao ulitokea katika mchezo wa kwanza wa Ethiopia ambao ulifanyika hapa Tanzania kwa uwanja wa Mkapa, ni makosa ya umaliziaji katika nafasi zile ambazo zilikuwa zinatengenezwa. Maana yake ni kwamba tulikuwa tunahitaji mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupeleka mpira wavuni. Sio kwamba nafasi hazikutengenezwa, sio kwamba eti hatukuwa na big chances za sisi kupata goli, lakini tulikuwa nazo, lakini tulishindwa kupeleka mpira wavuni. Sasa hawa watu ambao walikuwa wanatumika katika eneo hilo wanapaswa aidha wajifunze kwa Simon Msuva endapo akifunga goli katika mchezo wa siku ya kesho. Kwa hiyo mazingira ya uwepo wa Simon Msuva ambaye amekuwa na mazoea ya kufunga magoli muhimu, ambaye amekuwa na mazoea ya kucheza katika timu yetu ya Tanzania, anategemewa zaidi licha ya kuwa na Mbwana Samatta uwanjani, inatusaidia sana sisi kwa upande wa timu yetu ya Tanzania na uwepo ambao yeye binafsi ameweza kuitwa katika timu yetu.
Yeah, ndo kama hivyo, na ukiona mambo kama hivyo unamwambia uzuri, na ukiona kuna mambo fulani hayajakaa vizuri, wakati mwingine ukipata nafasi ya kuongea na kocha unamwambia, unajua hapa rekebisha vitu vinakaa sawa.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.